Hi guys, leo nimekuja na hii issue ambayo inasumbua watu wengi sana, WhatsApp ban. WhatsApp ban huwa inapiga ban sana haswa na watu wale ambao wanafanya biashara online, au unakuta mtu anaingiza kipato kupitia WhatsApp, unakuta anakutana na hii swala ya ban. Hii swala ya ban inakuja nini? Chanzo inakuwa nini? Tuwe kwa pamoja. Kama ndo mara kwanza umefika katika chaneli yetu, hakikisha una subscribe hapo, then una like, uta comment baada ya kuona kwamba ninachokueleza ni sahihi. Okay, hii njia ya ban inasababishwa, kitu cha kwanza kabisa ambacho ni kimeleta chanzo kubwa sana ni bots. Wale maroboti huwa wanasababisha sana sisi watumiaji wa WhatsApp kufungiwa, na tukifungiwa huwa si rahisi kufunguliwa kwa wale watumiaji wa bots, maana unafungiwa then utaomba tena utakufungulia, then utaomba tena utakufungulia, mwisho siku wanakufungulia mazima. Inabidi tuache kutumia mabots wa WhatsApp wale kwamba mwenyewe anatumia command za doti au maroboti hawana faida yoyote, ila kwa ushauri unatakiwa uende ukatumie chatbot wa AI ambaye huyo ana hasara wala yani ana effect yoyote katika wewe kwenye kwenda kwenye kufungiwa WhatsApp yako. Huyu roboti wa AI utampata vipi? Utamtumia vipi? Matumizi yake? Nitatoa namba yangu hapo, kwa hiyo mtu utanicheki. Nitatoa link ya WhatsApp me, mtu utaniclick link afu utanicheki, utaniambia kwamba unahitaji bot, then mimi nitakuelekeza chatbot. Chatbot ana effect yoyote katika namba yako, tunaunganisha tu namba yako kawaida, atulinki. Ukilinki ndio inakuwa ni hatari. Pia utakutana na WhatsApp mode, zile WhatsApp mode wakina GB zile, yani aina za WhatsApp mbalimbali ambazo zina suspendido watu wanaziita, wakina Unico WhatsApp zinakuwa zina muundo wa kipekee, zinakuwa nzuri sana, lakini ndo zinakuwa effect ambazo zinasababisha effect kubwa watu kula bani. Unajikuta tu unatumia GB WhatsApp unakula bani. Delta Ultra ni nzuri, lakini unakula bani kwa sababu hizi WhatsApp hazijaruhusiwa, na wenyewe wakishajua kwamba unatumia hizo WhatsApp unakula bani. Pia kutana na quad members, wale ambao wana add members zaidi wengi, inakukuta inafanya paka unapata kifungo cha bani katika WhatsApp. Unajikuta ume add members 1,000 kwa siku, hiyo pia ni inakuwa sababu. Kwa tuzingatie hivyo vitu. Unatakiwa usitumie bot, then unatakiwa usi-add members kwa kupita kiasi. Ukiadd members hadi 10, wengine tafuta linki, invite watu, share watu kwa kuokoa kutokupigwa bani. Then pia usitumie WhatsApp mode. Hivyo vitu unatakiwa tuvipite sana na tuvipishane navyo ili kuepuka hizi bani za WhatsApp. Hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Endapo tutazingatia hapo, hatutopigwa bani WhatsApp. Jinsi ya kupata hiyo chatbot ambayo haina madhara, haina effect yoyote katika simu yako, nitatoa WhatsApp me pale kwenye description, then utakutana nayo, utanicheck. Asante.